Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, katika jina la Yesu ninamshukuru Mungu mwema ambaye amekuwa pamoja na sisi kwa majira yote haya, na hata sasa ni majira mazuri ambayo yamepata kibali mbele zako na mbele za Mungu kwamba ametufikisha tukiwa wazima leo. Tunamtukuza sana, na zaidi ya yote ninashukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa karibu sana ukifuatilia YouTube channel yetu ya Boanerge TV katika kupokea kila ambacho Mungu anakuwa anatupa sisi watumishi wake. Muda huu napenda nikushirikishe jambo moja ambalo ni nzuri, ni la baraka, kwa kuwa kazi ya Mungu ni kazi ngumu ambayo inahitaji maamuzi magumu. Kweli tumekuwepo hapa katika kuifanya kazi ya Mungu kwa mazingira wakati mwingine yamekuwa magumu sana, magumu sana, lakini kwa sababu kuna wito ambao Mungu ametupatia, tunaamua kufanya hivyo. Tunaamua kufanya hivyo. Biblia inasema katika kitabu kile cha Ezra kwamba kazi hii inakuhusu wewe. Inuka, maana kazi hii inakuhusu wewe. Kwa hiyo kwa sababu ya hilo kusudi tunafanya, wala hatulegei, wala hatuchoki, wala hatukati tamaa, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Niombe mtu wa Mungu popote ulipo, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, nipende kusema unaongea na mchungaji mtumishi wa Mungu Zakayo Jason kutokea Tanzania, mkoa wa Shinyanga, manispaa ya Kahama. Ninamshukuru Mungu katika wakati ambao Mungu amenipa kibali cha kutumika, sijakata tamaa wala sijachoka wala sijazimia moyo, bali nimekuwa ninatia bidii ili niweze kufikisha lile kusudi ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na kweli ushuhuda wangu nimewahi kurusha kwenye YouTube na watu wengi mmekuwa mnafuatilia ule ushuhuda, vile Mungu alivyoniokoa, vile Mungu alivyonitoa. Haikuwa rahisi mpaka kuja kupokea wito huu wa kumtumikia, haikuwa jambo rahisi. Nimepitia changamoto nyingi, nimepitia mapito mengi sana. Nakumbuka kuna wakati ambapo hata rafiki zangu wa karibu waliweza kunitenga. Hawakuniona kuwa nina thamani kwao kwa sababu ya mapito ambayo nilikuwa nayapitia. Lakini nashukuru familia yangu, mke wangu na ndugu wengine ambao walitambua. Tuliweza kukaa pamoja, tukamwomba Mungu, tukashirikiana mambo mengi kwa ajili ya kazi hiyo iliyokuwa ikitokea wakati huo, na Mungu kweli ametusaidia. Na hata sasa ninaposema hivi ni Mungu amefanya. Kwa hiyo wakati ninaingia kwenye utumishi Mungu aliniinulia watu, aliwainua watu ambao walinisupport. Nakumbuka kuna baba mmoja ambaye nilimshirikisha, nakumbuka sana. Yule baba akasema, mtumishi, umeamua kuifanya kazi ya Mungu, ni kweli, lakini kazi ya Mungu ina majaribu, ina vita, ina mambo yanayoingilia kati kuzuia. Lakini akasema nitasimama na wewe. Kanisapoti, akawa amenipa kispika kidogo kimoja kwa ajili ya kazi hiyo. Nikashukuru Mungu, nikaanza nikikarabati kidogo, nikaanza kutumia kwa kazi yake Mungu. Kweli yule ndugu alinitia moyo sana wakati naanza kazi ya Mungu. Na leo ni mwaka mmoja na nusu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu hajanipungukia. Na kweli Mungu amekuwa akiinua watu hapa kanisani kuweza kunisapoti kwa namna nyingi, kunitia moyo. Nashukuru Mungu sana kwa kuwa kweli nimemuona akiinua watu, hakuja kunitia moyo hapa. Tulianza katika mazingira magumu sana, na hata sasa bado mazingira yetu hayajakaa vizuri. Tumeweka tu hema la mabati, tumezungushia mabati pande zote, na mazingira yake sio rafiki sana kwa ajili ya kufanyia kazi ya Mungu. Lakini wapendwa, ni kwa sababu ni kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Tumekuwa na wakati huo kweli. Unaweza ukaona hayo ni mabati ambayo tumekuwa tunayatumia. Unaweza ukaona pande zote hizo. Hapo ni kwa upande wa juu, huu ni upande wa juu. Hema letu ndio hilo, unaona linaenda upande huo wa juu. Unaweza ukaona huo ni upande wa pembeni. Hiyo ni pembeni, tumezungushia mabati pande zote. Unaona ni kwa ajili ya kazi yake, ni kwa ajili ya kazi yake tu, na hatuna namna, kwa sababu ndio tumeitwa na ndio tumeianza kazi. Unaweza ukaona hayo ni mabati ambayo tumezungushia tu, ni hema ambalo tumeliweka. Sasa ni humu ni ndani, ni eneo la ndani hili, eneo la ndani hili, na kwa kufadhiliwa tumefanikiwa kupata viti kama unavyoviona hapo. Hivyo ndio viti ambavyo tumepata watu kutusapoti kwa ajili ya ununuzi wa viti hivyo. Kweli tukapata, sio vingi sana, lakini ni Mungu amefanya njia. Kwa hiyo halikuwa jambo jepesi, halikuwa jambo jepesi. Tumekumbana na vitu vingi na hapa na pale, lakini Mungu wetu ni mwema, hajatupungukia. Kwa hivyo tunapoendelea hapa, ninashukuru kwamba mkono wa Mungu ni mkuu sana, ni mkuu sana. Na leo nimekuja mbele yako tena kwa sababu najua kwamba kila jambo ambalo Mungu anakuwa ameliachilia linakuwa lina kusudi. Niombe mtumishi wa Mungu popote ulipo, kweli matokeo ya kazi yamekuwa ni makubwa sana. Kazi haina muda mrefu, lakini ina matokeo makubwa sana. Watu wengi wanafunguliwa, watu wengi wanaokolewa. Tumekuwa na mikutano kwa kutumia vyombo vyetu hivyo vichache. Tumekuwa na mikutano ya Injili, na Mungu amekuwa anaokoa. Mikutano yetu ya Injili imekuwa ya moto sana. Imekuwa tunaifanya kila wiki, kila wiki, kila wiki. Lazima twende tukahubiri Injili. Kwa hiyo ni wito, ni mzigo ambao Mungu amewachilia ndani yangu mimi kama mchungaji, na ninamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kuonekana. Kwa hiyo nikuombe mtumishi wa Mungu, nimekuja mbele zako saa hii, naomba nikuombe sana sana kwa ajili ya ufadhili wa kazi hii ya Mungu. Mazingira yetu sio rafiki sana, lakini tuna maono makubwa ya kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu kabla ya parapanda kulia. Umepata neema ya kuwa na chochote kwa maana ya fedha. Umepata neema ya kupata fedha kwa namna yote ile. Tunaomba support kwa ajili ya kazi hii.
Naomba sapoti sana, naomba sapoti, naomba msaada kwa ajili ya kazi hii. Una chochote ambacho unaona mtumishi wa Mungu huyu, ngoja nitumike pamoja naye. Hapa tunahitaji kuweza kununua vyombo vya Injili, lakini pia bado eneo hili bado tumeweka tu hema. Kuna ndugu ametusapoti kwa ajili ya hili eneo, lakini bado hatujapata eneo kwa ajili ya kumjengea Mungu nyumba ya kuabudia. Kwa hiyo tuna vitu hivyo vinavyotukabili kwa sasa. Tunayo maono makubwa na tunafanya vitu vikubwa, na hivyo vitu tulivyoviona pale Mungu anasaidia, vyote vinajaa watu, watu wanafunguliwa, watu wanaokolewa. Kumekuwa na uamsho mkubwa sana juu ya kazi hii ya Mungu. Nikuombe mpendwa, popote ulipo, unawiwa kuweza kutumika pamoja na mimi kwa ajili ya kusapoti. Kwa sasa tunahitaji vyombo vya Injili, maana ndio mzigo mkubwa, na tunahitaji viwanja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunayo maono, tumeshafungua zoni kwa ajili ya kazi hii ya Mungu. Kwa tunaendelea kuhubiri, tunaendelea kuhubiri sana, uamsho tunauona, na kweli Mungu amekuwa akiokoa sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nikuombe popote ulipo, popote ulipo, ninaomba support kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ninaomba support kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mazingira sio rafiki sana. Ninakuomba ikiwa unawiwa kwa ajili ya kazi hii ya Mungu, una chochote unachosema mtumishi wa Mungu, ngoja ni msapoti, ngoja ni muunge mkono ili kazi ya Mungu ipate kwenda ifike mbali. Ninaomba sana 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 sana, ninaomba sana sana sana, ninaomba ufanye hivyo ili tuweze kuipanua kazi ya Mungu, tuendelee mbele kuifanya hii kazi, maana inatuhusu sisi. Kwa hiyo ninakuomba, ninakuomba tena, ninakuomba tena. Umefanikiwa kupata fedha, ninakuomba sana unisapoti kazi ya Mungu ili nimtumikie Mungu pamoja na wewe. Unapokuwa mbali, unapokuwa karibu, unapotumika hivi, Mungu anaonekana. Anapoonekana, zile baraka lazima zinakufikiria. Nikuombe sana. Ni kweli tunapata fedha, tunatumia fedha katika mahitaji mengi, lakini nikuombe, Mungu amenipa mzigo kwa ajili ya kuhubiri Injili Tanzania, hata nje ya nchi. Mungu amenipa mzigo kuifanya kazi ya Mungu. Nikuombe tufanye pamoja, tufanye pamoja. Unaweza, si ngumu, lakini kwa sababu Mungu anakuwezesha, yote yanawezekana kwake aaminie. Inawezekana kabisa kwamba hata sasa ukasapoti kazi ya Mungu na Mungu akakukumbuka. Mungu akakukumbuka. Akakukumbuka. Naomba nikuombee wewe ambaye unasema mtumishi wa Mungu, kweli mimi nimesikia neno hili, nimesikia. Unajua Biblia iko wazi, inaeleza kwa habari ya utumishi wa Mungu. Musa wakati Mungu amemuinua kuwafuata wenzake kule Misri, haikuwa jambo jepesi, haikuwa jambo jepesi. Lakini Mungu alimuinulia watu kwa ajili ya kutumika naye. Akina Haruni, akina Miriam walitumika pamoja naye. Hata mke wake Yethro alitumika pamoja naye kumtia moyo kwa ajili ya kazi ile, na wazee wengine walitumika pamoja naye. Lakini haitoshi, wakati Yesu anakuja kufanya kazi aliyotumwa na baba yake, Mungu alimuinulia watu, ainua wale mitume 12 wakatumika pamoja naye, wakasapoti wala kina mama kwenye Luka sura ya 8 walisapoti kwa mali zao, walimsapoti Yesu, wakatoa mali zao kwa ajili ya kazi yake. Lakini haitoshi, wakati Mungu anamuinua Elia, alimuinulia Elisha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini Mungu alipomuinua Paulo, alimuinulia akina Silas, alimuinulia akina Timotheo kwa ajili ya kazi yake. Ndugu yangu mtumishi wa Mungu, iko mifano mingi sana ambayo naweza nikaisema kwa ajili ya kazi ya Mungu. Inamkini wewe ukawa ni Elisha wangu kwa ajili ya kusapoti kazi hii. Yamkini wewe ukawa ni mmoja kati ya watu ambao Mungu atuwatumia kwa ajili ya kuinua kazi ya Mungu. Ni kweli yamkini huwezi kuhubiri, yamkini unaweza kuhubiri, yamkini unaweza kufanya chochote katika ufalme wa Mungu, lakini hili nalo ni kuombe mtumishi wa Mungu, sapoti, sapoti, sapoti kwa fedha yako ili tufanikishe kazi hii. Niseme Mungu akubariki sana. Ninaamini Mungu ataendelea kufanya njia na atakuinua ili kufanikisha hili. Naomba nikuombee ili Mungu akupe neema kwa ajili ya hili hitaji ambalo nimekuletea mbele yako, mtumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu, ya baba huyu, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu, nakushukuru kwa ajili ya mzee huyu na kila aliyesikia klipu hii. Ninaomba Mungu, fanya njia, fanya wepesi katika jina la Yesu Kristo.
Ninamwombea Bwana, ujumbe huu ni kwa ajili ya kumuomba msaada kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ninaomba mpe wepesi ili apate kufanikiwa katika jina la Yesu. Atoe kwa ajili ya fedha, atoe fedha kwa ajili ya kazi hii, atoe kwa ajili ya utumishi huu ili tupate kufika mbali na kufanikiwa. Ninakushukuru Mungu kwa sababu utakwenda kumwezesha na kumfanikisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Ninaomba nitoe mawasiliano yangu ya simu ili ikiwa unahitaji kuwasiliana na mimi, ninaomba tufanye mawasiliano kwa ajili ya kazi hii ya Mungu ili tupate kuifanya pamoja. Namba zangu za simu ninazo mbili. Moja ni ya Vodacom, mtandao wa Vodacom ambayo ni 0763 70 81 56. Nitairudia tena namba hii kwa upole na kwa utaratibu mzuri ili upate kuinakili. Ni 0763 70 81 56. Hiyo ni namba ambayo unaweza kuitumia pia kwa M-Pesa na jina litakuja Zakayo Jasoni Masambilo. Hilo ndio jina ambalo litatokeza pale, Zakayo Jasoni Masambilo kwenye M-Pesa kwa ajili ya kazi hii ya Mungu. Lakini pia na namba ya Halotel ambayo ni 0 63 halafu no, ni 062 halafu tena 62 halafu 111 03. Tarudia kwa usahihi, 062 62 111 03. Tarudia tena 062 62 111 03. Hiyo ndio namba yangu ya Halotel. Mpendwa, nikuombe ndugu yangu, nimekuja kwako, najua kweli ni kwa sababu Mungu amenituma nije kwako. Niombe unisapoti, mtumishi wa Mungu, tufanye kazi pamoja. Ninaomba Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu ili kufanikisha kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Amen.